Leo ndio tumezindua maombi yetu haya ya siku 50. Nataka Roho Mtakatifu akusaidie. Mungu amenipa ujumbe huu wa muhimu sana ambao utakuwekea msingi na ujue kwamba hatuombi tu kwa sababu ya mazoea, hatuombi tu kwa sababu ya mipango tulionayo, hatuombi tu ili mwisho wa mwaka tuandike ripoti nzuri. Tunaomba kwa sababu tunajua kuna matokeo makubwa katika kuomba. Tukifunga na kuomba, uwepo wa Mungu unashuka, unalifunika kusanyiko. Tukifunga na kuomba, Roho Mtakatifu aliyepo katikati yetu anatutia nguvu ya kuendelea mbele. Lakini tukifunga na kuomba, katikati ya maombi tunapewa mwelekeo. Kuna mambo mengi pale kwenye familia, pale kazini kwako, kwenye huduma, uko njia panda, uelewe ufanye nini. Lakini katikati ya maombi utapewa mwelekeo. Kuna vijana mko hapa, mmekaribia vijana wa kiume kuoa, mabinti, muda umekaribia ama umefika miaka ya kuolewa, lakini huelewi nini cha kufanya. Kijana, huelewi nini cha kufanya. Katikati ya maombi haya Bwana atakupa mwelekeo na hautakosea, utaenda mahali sahihi. Kuna watu mnafungua biashara mbalimbali na mnatumia tu akili zenu na ujanja wenu, kumbe Bwana anataka akupe mwelekeo kwamba utaifanyaje hiyo biashara na utaifanya kwa namna gani, na ukifanya hivyo utafanikiwa. Lakini kwenye maombi haya utawashinda maadui zako. Faida ya nne. Na faida ya tano, utajazwa mali nyingi. Maana maadui watakuwa wameziachilia, waliokuwa wamezishikilia wamepigwa na wale waviziao, wameziacha mali zote. Kwa hiyo wewe utazikokota, utazijaza kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu akutembelee. Siku 50 ziwe ni siku zako za kukutana na Bwana, ziwe ni siku zako za kumuona Bwana mzima mzima katika maisha yako.